Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, it's another time. Karibu sana kwenye The Trending. Mimi naitwa Babu Ali. Tukiongelea kwa sasa ligi kuu Tanzania bara, Yanga ndio bingwa wa nchi mara 29 kwenye NBC Premier League. Lakini pia tukizungumzia timu ambayo inawakilisha Afrika Mashariki na Kati kwenye michezo ya CAF, imebaki timu moja tu kutoka Tanzania, Tanzania bara, Young Africans ndio ambayo inafanya poa na ime break the internet, headlines zote ni za kwao. Tukiongelea moja kati ya washambuliaji hatari hivi sasa Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika pia, huwezi kumkosa kwenye kumi bora. Ni Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi ame break the internet, lakini pia akiwa ana trendi sana kwenye page za CAF, mara nyingi akionyeshwa magoli yake ambayo amekuwa akishinda. Juzi amekuwa mwarobaini mkubwa sana kwenye mechi ya Marumo Gallants na Young Africans kuipatia Yanga goli, lakini pia kuasisti goli la Kennedy Musonda. Sasa maoni yamekuwa mengi sana kwa wadau wa soka wakiwa wanajiuliza Mayele anaweza kabaki msimu ujao kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini wachambuzi wamekuwa wakiongea mengi sana. Mimi nimepita kwenye page ya mchambuzi wa Wasafi FM Hans Raphael kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao jina linaenda kwa Hans Raphael 14. Yeye amesema kwamba kama Yanga wataamua, wana nafasi kubwa ya kumbakisha Fiston Kalala Mayele kwenye kikosi cha Yanga. Maoni yake yalikuwa hivi: zamani wachezaji wa kigeni waliitumia ligi yetu kama daraja la kuwapeleka mbele. Ilikuwa mchezaji wa kigeni akifanya vizuri kwenye ligi yetu, mwishoni mwa msimu ataondoka. Na ukimuuliza kwa nini unaondoka, atakujibu kwamba anakwenda kutafuta malisho bora kwenye timu kubwa yenye hadhi ya kunipa kombe la ligi ya mabingwa au shirikisho. Lakini hivi sasa ni tofauti kwenye ligi yetu, inavutia sana, pia ina ushindani wa kutosha mpaka imepelekea mchezaji au wachezaji wazuri Afrika Magharibi wanatamani kuja Tanzania kuliko huko kwao. Mchezaji anaamini ni rahisi kufika nusu fainali ya CAF Champions League au kuchukua ubingwa CAF Confederation Cup ukiwa Simba au Yanga kuliko Rivers United au Asante Kotoko. Sio kwa bahati mbaya, MVP wa Ivory Coast msimu uliopita Aziz Ki yuko Tanzania. Sio kwa bahati mbaya, top scorer wa Zambia Kennedy Musonda yuko hapa Tanzania. Sio kwa bahati mbaya, beki bora wa Kongo Henock Inonga yuko hapa Tanzania. Sio kwa bahati mbaya, kiungo wa soka James Akaminko yuko hapa. Ni kwa sababu ligi yetu inavutia. Najua Mayele amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake na ni Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wanamhitaji, lakini hao wote kwa sasa hakuna mwenye project nzuri kama Yanga. Yes, watamwahidi pesa kubwa, lakini Yanga wanamhakikishia mafanikio makubwa uwanjani kuliko hao. Nina uhakika msimu huu Yanga wataingiza pesa kubwa, hivyo wanatakiwa kumfanya Mayele kuwa mchezaji anayelipwa zaidi, kisha mkataba wake uongezewe vipengele vya bonus kwa idadi ya magoli atakayoyafunga, assist ambazo atatoa na vikombe atakavyochukua ndani ya msimu husika. Nina uhakika Mayele atabaki kubaki Jangwani kwa wananchi, kwani projekti yao inavutia zaidi msimu huu. Hayo ni maoni ya Hans Raphael. Huyo ni mchambuzi kutoka kituo cha radio cha Wasafi FM. Yeye maoni yake akisema kwamba Fiston Kalala Mayele, kama hayo ambayo ameandika kwenye maoni yake yatafanyiwa kazi, basi atabaki Jangwani kwa wananchi, kwa sababu sasa hivi ligi kuu Tanzania bara inavutia na tumeona kwenye records ligi bora ambazo zinafanya vizuri Afrika, NBC Premier League au ligi kuu Tanzania bara inavutia, na vilabu vyake hususan Simba, Yanga vikiendelea kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa. Mchezaji kutoka magharibi ambapo akija kwenye ligi kuu ya NBC Premier League akicheza Simba au Yanga, Kwa maoni ya Hans Raphael, anasema kwamba ana uhakika kucheza klabu bingwa mpaka hatua ya robo fainali, ana uhakika kucheza kwenye timu za nyumbani kama Yanga mpaka hatua ya robo fainali na kuendelea mpaka fainali, kwa sababu tumeona Simba wakiwa wakifika mara nyingi kwenye hatua ya robo fainali kwenye kombe la klabu bingwa Afrika, lakini Yanga pia mafanikio yao kwa msimu huu kufika mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo kumtoa mchezaji kwenye ligi kuu ya Tanzania bara sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo Yanga pia kama atatimiza haya, basi Fiston Kalala Mayele anaweza asivuke mpaka wa Tanzania kwenda kule Afrika Kusini kutumikia vilabu ambavyo vinamhitaji hivi sasa. Maoni yake ni yapi kuhusiana na huo waraka wake, kuhusiana na kile ambacho anakiona kwa Fiston Kalala Mayele na kuweza kutoa ushauri huo kwa klabu ya Yanga? Basi niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na pia kutufollow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram @jrmtitatv, TikTok pamoja na Facebook kote. Tunapewa udhamini mkubwa sana na Clean Shave, wembe bora ambao unatengenezwa na madini super ya platinum. Madini haya ndio ambayo yanayofanya uwembe kuwa na makali maradufu na madhubuti. Unapatikana Tanzania nzima, maduka yote. Unapokwenda dukani hivi sasa, kama unanisikiliza, sema tu nipatie Clean Shave, usiseme akupatie wembe, maana unaweza ukapewa wembe ambao hauna ubora. Tumia leo Clean Shave uone tofauti wake na nyembe nyingine ambazo ulishai kutumia. Mbali na hapo, pia tunapewa udhamini mkubwa na KD Car Accessories, wakali wa kupimpu ndinga hapa mjini. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Pale kuna accessories bomba zote za magari kuanzia Android radio, mziki wa magari, pia wanashonea na kuuza seat cover. Mbali na hapo, pia wana cover za kufunikia magari. Unaweza kuwafuata kupitia Instagram kama k.d_car_accessories kwenye peji zao zote za mitandao ya kijamii. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la k.d_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini? Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.